For example, like now, we're looking for the Ramadhani Brothers. They've been invited to the Guinness Book of Records.
Mm. Mm.
Really?
Yes.
Yes. I can even show you a message.
Yeah.
Only he was sick last week.
Mm.
Okay.
He had malaria. He's been invited.
Mm.
They've even given us, but we need sponsorship.
World Guinness Record.
We need to go to the,
Nikaperform kitu.
Yes.
yes. They've been invited to come and compete in the Guinness Book, to come break a record for Tanzania.
Mm.
The invitation is right here.
Yeah, let me see it. This is amazing, bana.
Invitation is right here.
Mm.
But I approached even companies like even Azam, please help us.
Yeah.
They ignore. We need help because these things, to prepare, even like to prepare for the competition, like to go to Australia's Got Talent, it costs a lot of money.
Mm. Mm.
These boys have to, you know, not only a lot of money, it costs a lot of money, money and time just to prepare.
Mm.
They need bus fare.
Prepare.
They need a bus fare to come to rehearsal.
Mm. Mm.
He stays very far near the airport.
Rehearsing. Mm.
Yeah.
He needs bus fare to go back home, drinking water, food, to stay here the whole day.
Food also. Stay here all day practicing. Yeah.
All that costs money. It builds up, it builds up. You know what I mean?
Mm.
And then the whole equipment, yes, yes.
Mm. Equipment, yeah.
And then even myself, I have to travel because I don't live in Tanzania. I have to rent a place to come and to train the boys, to prepare them. All this costs. We need just even some kind of help. Even we try to even talk to the government to help us, but they don't see the picture.
Mm.
They just see, they don't see the big picture of the talent that is here in Tanzania.
Yeah, the big picture. Yes.
They see the golden buzzer. Oh, they're from Tanzania. Even that story, just they can tell you what happened. The president had to verify if these boys are Tanzanian before she posted.
Mm.
Whoa.
Maybe they are Kenyan.
Mm. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba sisi ni wa
Mlipigiwa?
They think,
Kenya.
Ah, yeah.
yes.
Yeah, lakini baadaye wakajua, ah, kumbe ni wa Tanzania.
Jesus, make sure they contacted Basata.
Mm.
Okay.
Contact Basata. Do you know these boys?
Kuhakikisha.
Mm.
Do you know of these Ramadhani boys that are going when the golden buzzer came? And Basata had to run around because even Basata, the top Basata people didn't know about them.
Yes.
But okay, they registered. And then, who are these boys?
Mm.
He's looking for everything. I forget his name now.
Mm.
He's looking for everything, and then he can tell you the story.
Mm.
Oh yes, they have the registration. Oh yes, yes, they left to Australia this time.
Mm.
Because you know, you do all the applications through Basata. And then they go back to the president. Yes, yeah, they're Tanzanian. They're real, they're not from Kenya. Yes, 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 yes. And then the president posted, yeah, you know, congratulations for the, yeah. That's how the thing, what happened.
Mm.
But people don't know all the backstories, what's happening, you know.
Mm. Mm.
All these little small things, how important and why we need help. And people look at me.
Yaani kikubwa kwamba hatuna utaratibu au tabia hatujajiwekea Watanzania kujikubali wenyewe.
Yeah.
Umeona eh? Lakini kama tunajikubali wenyewe tunaweza. Tunaweza. Mimi na imani kabisa Tanzania kuna watu wana vipaji vingi sana na wanaweza, lakini je, wa kuwawezesha kina nani?
Yeah, this is Guinness Book of Records.
Wakina nani wakawashika mikono wakaweza kufika mbali? Yani kwa kupitia hii sisi Ramadhani Brothers tumepiga hatua, kusema kweli tumepiga hatua. Mimi nakwambia brother, sio kazi rahisi sana kufika kwenye yale mashindano makubwa ya kimataifa na kuona uwezo wa watu, alafu wewe still ukachaguliwa kuwa wa kwanza.
Sio kazi ndogo. Yeah.
420 Australia pale walikuwepo act 420, lakini imagine Ramadhani Brothers tukawa wa kwanza na Watanzania wa kwanza na Waafrika wa kwanza.
So these are all the messages from the Guinness World Record.
Na
Okay.
ya, mfano sasa hivi tena tunatakiwa tena tufanye world record, yani tukaweke rekodi yetu pale ya kidunia.
You see what they want us to prepare, even this is from technical details, da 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 da.
Wow.
And this, just to make this equipment for us to prepare for the, it's going to cost over.
Kuna kifaa hicho kinatakiwa kitengenezwe.
Yeah. Gharama hiyo. Nyinyi wenyewe mtagharamika.
Inatakiwa sisi tugharamie. Sasa na sisi tunakaa tunafikiria ndo mheshimiwa anaumiza kichwa hapa, tutafanyaje?
Yeah.
Hii ni nafasi kubwa kwetu sisi Ramadhani Brothers na kwa Watanzania wote ambao sisi tumepewa hii fursa ya kwenda kuvunja rekodi na kuweka rekodi yetu, lakini kuna kifaa hapo kimewekwa hapo, kinatakiwa kitengenezwe kwa gharama Zetu
Umeona ameshow. Hiki Hiki hapa kitengeneze alafu mpande mvunje rekodi hii.
tupande juu, tufanye mazoezi na wale waone wanaweza, lakini sisi tunaweza.
Yeah.
Guys, hapa naangalia ni mazungumzo kati ya Winston na mtu kutoka Guinness World Records. Amewapa assignment ya kutengeneza hiki kifaa, wakiperform, wakiweza kufanikisha hili jambo, basi wanaingia katika kitabu cha maajabu hicho cha Guinness World Guinness Records. Bana, this is amazing. And it needs money now.
Yeah.
Yes.
Yeah, need money.
All this needs, sponsor, like for example, other people who do these Guinness World Records, companies go behind them.
Yes, the whole country, by the way.
Country goes behind them. And these boys can, even like this record, going up the stairs, they can break it.
Yeah.
It's simple.
Mnaonaje hiyo mnaweza kupiga hiyo?
We've broke,
Hiyo hizi
unofficially, we've broken it more by 15 seconds.
Oh.
yani hiyo tumevunja kabisa.
Okay.
Hiyo nothing.
Even without, it's nothing.
Wow.
Nothing.
They can even break it by even,
Angalia blaza, world record, kuvunja rekodi ni ngazi 100.
Yeah.
yeah,
Imagine 100 steps ndo kuvunja rekodi. Lakini Australia tumepanda 120.
Ufaransa umepiga mia ngapi zile? Kwa hiyo ni easy hii.
220. Umeona? Kwa hiyo ni easy sasa, two times. Two times already break the record.
Yeah.
Lakini je, nani atatusupport au nani atatusimamia sisi kuweza kufanya, kuweza kufika kwenye hiyo world record?
Kuweza kuifanya.
Mfano kama hiyo tena wameweka tena rekodi nyingine tena. Na wametucontact sisi Ramadhani Brothers, twende tukafanye rekodi ya dunia. Lakini kuna kifaa hapo kimetengenezwa. Zinatakiwa ngazi 10 upande mmoja zitengenezwe, alafu litengenezwe daraja refu, how many meter?
10 meters.
10 meter. 10 meter bridge.
And then another 10.
Hiyo ni gharama hiyo.
Alafu tena linashuka tena kule
But it must be 50, it must be 50 centimeters wide.
Okay.
50 centimeter.
Aha.
And then another 10 steps down.
Umeona? Another 10 step, 10 step, ngazi nyingine 10, ngazi 10, 10 meter and then ngazi nyingine tena 10. Kwa hiyo tunapanda kwenye ngazi zile, tunavuka daraja na kushuka kule. Lakini hicho kifaa kinatakiwa kitengenezwe.
Na hiyo performance mnaifanyia wapi kama mkitengeneza? Hapa hapa Tanzania.
Hiyo perform Italy.
In Italy.
No, you go to Italy.
Italy.
Yes.
Italy.
And that's your cost.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na inatakiwa kwanza kabisa kabla ya kufika Italy pale tuna siku 10 ambazo siku saba, 1 week ni mazoezi. Tunatakiwa tufike pale, sio tu tunafika tu tunafanya, hapana. Baada ya kufika pale Italy tunatakiwa tupitie kwanza to make sure kwamba everything is right. Lakini kabla ya kufika pale inatakiwa tuanzie hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio challenge ambayo wenyewe wametupa, tengenezeni hicho kifaa hapa hapa, alafu mshoot video
Hapa hapa.
And send it.
mtuoneshe sisi kwamba wenyewe wataona kwamba tuna uwezo kiasi gani ya kuweza kuiweka ile rekodi na kuvunja rekodi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo ndo challenge yetu, tunakaa chini na mheshimiwa hapo tunajaribu kuumiza kichwa, tumfuate nani au tumwambie kina nani au kina nani au kina nani watushike mkono watusapoti kuweza kutengeneza hicho na kuweza kufika pale Italy na kuweka rekodi.
Well, pay support.
Kiukweli kabisa is nothing kwetu.
Yeah.
Yani nothing, kwa sababu zile 10 steps
We've broken it in practice. They've done it so many times.
mara nyingi sana kwenye mazoezi tushavunja zile rekodi.
Yes, in just not even practicing to break the record, just doing it as a rehearsal.
As a rehearsal, yeah.
Easy, easy kwa kwenu.
Yeah. Sasa angalia brother, daraja la Manzese kuna ngazi 42.
Wow. Ehe.
Pale nani Kawe pale kuna ngazi 36. Zote sisi tushapanda 42. Je, ngazi 10?
Ni rahisi sana.
Katika 42 kuna 10 ngapi?
4.
Sasa kuna kushindwa tena hapo?
Amna.
Kuna kushindwa hapo. Lakini tatizo ndo kuna catch up, kuna challenge ndo ambayo hiyo iko hapo. Kuna pesa inatakiwa hapo ikae ili kuweza kufanikisha hii kitu. Mfano kama sasa hivi tulivyotangulia kukwambia, wiki ijayo tuna mazoezi, tuna final Ufaransa.
Final ya France.
Lakini amini kwamba tumejiandaa na finali hii ya Ufaransa mpaka hivi imebakia wiki moja mpaka wiki ijayo hapo tunaanza safari yetu ya kwenda kushindana hayo mashindano ya Ufaransa. Huyu mheshimiwa ametoka Ujerumani yuko hapa.
Oh.
Chakula nasimamia, usafiri, hivi hadi mimi nilikuwa naumwa. Wote tunaumwa, hadi huyu bwana tulikuwa tunaumwa. Malaria, gharama nini, hospitali nini. Yeye ndo anasimamia. Yeye ndo anasimamia gharama zote. Umeona bwana? Yaani bila yeye Mimi naweza kuambia sijui, lakini there is no Ramadhani Brothers. Labda huyu angekuwepo na ndoto nyingine, huyu angekuwa labda huko yupo kwenye bodaboda, labda mimi ningekuwepo sijui wapi huko napaka rangi.
Bila Winston. Yeah.
Lakini huyu bwana wakati mwingine sometimes tunakata tamaa, kwa sababu haya mambo yanahitaji pesa, yanahitaji uwezo, lakini hatuna. Lakini huyu still bado anakuambia, hata kama labda sometimes yeye yuko mbali, kwamba vijana wanaweza kimoyo wao kashuka, waka give up, no, lakini wana kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja na mimi hata niwe nao karibu niwatie moyo. Kwa hiyo ndio uwepo wake sasa hivi hadi kwa hiyo Ufaransa hivi, guys, inabidi kwa sababu mfano kama sasa hivi tuna mazoezi sasa hivi, tuna mazoezi ya wametubadilishia mziki Ufaransa. Kwa hiyo inabidi tufanye mazoezi ya mziki, timing.
Timing, yeah.
There's a two music.
Yeah.
Kuna miziki mizuri, miziki miwili ambayo tunatakiwa kwenye first part na second part. Tunatakiwa tufanyie mazoezi. Anyway, tuku ni professional kwamba tunaifahamu, lakini it's matter of the time. Tukipata muda mzuri wa kutosha tunaipitia hiyo hapo, with a 1 hour, 1 hour and a half already done.
Yeah.
Umeona? Lakini hiyo yote inahitaji muda na pesa. Hivi vitu vingi vinahitaji muda na pesa. Ikiwa sisi full day kuanzia 7 o'clock tuko hapa mpaka 6 o'clock tuko hapa, muda gani? Hebu niambie. Na mazoezi unavyojua, kanuni kubwa ya mazoezi ni kujichosha.
Yes.
Unauchosha mwili hivi. Ukishatoka hapa baada ya kubebana kukimbia kwenye mashingo hivi, utaenda una nguvu ya kwenda kutafuta pesa sehemu nyingine.
Hamna, hakuna huo uwezo.
Kwa hiyo tuko hapa full day. Kwa hiyo ule muda labda mheshimiwa ataingiza mfukoni nauli ya kesho.
Yeah.
Hii mtakula kesho asubuhi, mtakula mchana, mtakula usiku. Umeona, labda na familia nyumbani nao pia nao na wengine wanatutegemea, wanajua kwa hiyo sisi na sisi, okay, na sisi tunapopata na hao ndo wanastirika. Umeona, lakini yote inatokana na mheshimiwa. Lakini jina mtu akilanga mtandaoni Ramadhani Brothers, brand kubwa, lakini tunahitaji support kubwa sana.
Yeah. Bado mnahitaji support.
You know, there's so many things that, if companies, even here in Tanzania, if they open their eyes,
Tunahitaji support kubwa sana.
Yeah.
they can use this brand, same way like how they use diamond, in their adverts.
Yeah.
Because if they, in the future, when these boys are big, it's going to be difficult to get them. Now is the time to get them. Open company. What I ask is companies to open their pockets, because this is a brand that can go international, especially for tonight. Tonight, I made it especially to advertise Tanzania. They asked me for France Got Talent. They asked me for idea for France Got Talent, and I said to them, okay, you know, what kind of background what kind of background we want to use for the image for the performance.
Yeah.
And I said, a nice image will be to promote Tanzania. And tonight, the performance, they are performing in front of Kilimanjaro.
Okay.
You know, this is one of the World Heritage spots in the world. So they will see, like even these tourist companies or big companies can say, oh, we can use these guys to promote Tanzania because they are going international. Tonight they will see the image of the Ramadhani Brothers performing in front of Kilimanjaro on France Got Talent. And this is a big advertising already in itself.
Yeah.
Subliminal advertising, they call it, I don't know if you know a subliminal it's you advertising something, but people indirectly, exactly.
Indirectly. Yeah.
Indirectly. So that's the image that I try to, when they asked me to put an image for the Ramadhani Brothers, I said, I want this. I want them to promote their country. That they must perform in front of Kilimanjaro. So if you look even, for example, on the I have some small images from France Got Talent on Instagram. You see, yeah, you posted that? I didn't post that. Okay, yeah, you see this? This is Kilimanjaro.
Yeah.
You see?
Oh, okay.
So this, you see, subliminal
Perfect. That's the background.
advertising.
Amazing, amazing. Wow. So, yes.
So there's so many ways you can use the Ramadhani Brothers.
To promote the country and
You can promote the country.
Yeah.
so wanachosisitiza guys, bila shaka kuna mtu yeyote mwenye mamlaka yake, mwenye uelewa na contacts, wanachohitaji ni support tu. Hiki kitu ambacho wanakifanya kuitangaza nchi, kuitangaza Tanzania katika mashindano kama haya, kinahitaji, kina gharama, na yote gharama zote zinamwangukia Winston hapa. Ametoka na kuishi, you live in German, right?
Yeah.
Okay, anaishi Ujerumani lakini anakuja kwa ajili ya kukaa kuhakikisha kwamba Ramadhani Brothers wana perform vizuri. Kwa hiyo huo ni wito ambao wameutoa kwa Watanzania na wote ambao wanaweza kufanya jambo kwa ajili ya kuwasaidia katika safari zao hizi, kwa sababu mwisho wa siku wanaitangaza nchi na wanatutengenezea sifa kubwa sana katika majukwaa hayo ya kimataifa. Guys, thank you so much for your time.
Asante sana.
It was amazing. Ilikuwa ni interview ndefu lakini ilikuwa inahitajika.
Yeah.
Najua kuna mengi zaidi
Asante sana brother.
Almost like 2 hours.
tungeweza kuiongea, au sio?
Yeah.
Thank you so much guys. Kila laheri, na najua kwamba Watanzania wengi wako nyuma yenu, au sio?
Asante sana. Naam.
Niseme asante sana, wa follow kwenye page yao ya Instagram, The Ramadhani Brothers, Official Ramadhani Brothers.
Official.
Fanya hivyo tafadhali uweze kufuatilia mienendo yao katika mashindano haya Ufaransa.
And our Facebook page, yes, Ramadhani Brothers.
The Facebook page, what the name? Ramadhani Brothers. Wa follow pia kupitia Facebook kufuatilia progress na maendeleo yao wanapokuwa wanashiriki mashindano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy haya mahojiano tuliyofanya hapa katika gym yao ya kufanyia mazoezi. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.